Priorities zetu ni zipi after tumeona kumetokea kama hiyo? Ya kwanza, assess the casualty condition. Tumetoka huyu my colleague alikuwa anafundisha kuangalia tule casualty, je, anapumua nini? Tunaangalia tu the condition yenye iko ndani. Ya pili, comfort and reassure the casualty. Namwambia utakuwa sawa, you are going to be okay, this is just a normal thing, sawa. Sio pale uwanjani unaanza kumwambia wakumbuka Shufaa alifanya hivi alafu sio alikufa. So that's not allowed. Hata kama even if the condition is worse, always give comfort. Steady and support the injury part using splints and slings. Sawa, itaonyesha. Enhance the support with padding, banding and splints if necessary. Minimize shock. Obtain medical aid if necessary. So katika hizi injuries tuko na fractures. Sawa, fractures ziko aina mbili, kuna open and closed.